Hapa nicho. Babe, hizi hapa nicho hapa.
Hujambo mtazamaji wangu wa Kenya 54 News, natumai upo salama mahali popote unaendelea kuitazama chaneli yako ya habari ya Kenya 54 News. Karibu tena ili niendelee kukufahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na mtazamaji, kabla sijaendelea na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News na pia vile vile uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa huu ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na Wakenya kutoka kule sehemu za Transnzoia County, Wakenya ambao inakadiriwa kuwa 100,000 sasa hivi hawana makao baada ya serikali ya William Samoei Ruto kuhusika kunyakua ardhi zaidi ili waendeleze ule mradi wa affordable housing ambao umeanza sehemu tofauti hapa nchini Kenya. Na ni mradi ambao unakuja na madhara yake, kwa sababu hivi majuzi tuliweza kushuhudia Wakenya kutoka kule maeneo ya Taita Taveta ambao waliweza kufurushwa ndiposa nafasi ya affordable housing ama ule mradi wake William Samoei Ruto wa affordable housing uweze kuendelea. Na sasa imefika hapa kwa gavana Natembeya na seneta kutoka hapa maeneo ya Transnzoia County ambaye anajulikana kama Chesang ameiomba serikali ya William Samoei Ruto iweze kutoa ardhi iwapatie wale Wakenya kwa sasa hivi hawana mahali pa kuishi. Wakenya zaidi ya 100,000 wako homeless baada ya serikali kuweza kunyakua ile ardhi na kubomoa majumba zao huku wakiharibu mali nyingi zaidi. Na siku ya leo maandamano yameshuhudiwa kule sehemu za Transnzoia County na Seneta Chesang amewaunga mkono hawa demonstrators ama wale watu ambao wamepokonywa ardhi yao na serikali. Na kutokana na habari ambazo zimeweza kuchapishwa na kenyans.co.ke zinasema ya kwamba thousands of Transnzoia County residents are counting losses after their homes were demolished on Friday, February 2nd to pave the way for President William Ruto's affordable housing project. The demolitions, which were carried out under the supervision of the police, left a trail of destruction, rendering over 100,000 people homeless, according to the county senator Allan Chesang, who is a close ally to Ruto. While commenting on the matter, the youthful senator faulted both the county government and the national government for not providing alternative land for the affected. Kwa hivyo huyu seneta wa UDA ambaye anajulikana kama Allan Chesang anasema ya kwamba anamlaumu gavana George Natembeya ambaye ndio gavana pale Transnzoia County kwa kutopeana njia badala ya kutoa ardhi ingine ili wale ambao wataweza kufurushwa kwenye yale maeneo ya affordable housing wapate mahali pengine pa kuishi. Na pia vile vile national government haijapeana njia ingine ambayo inaweza kuwasaidia hao Wakenya ambao kwa sasa wamekuwa ni kama masquatters. The United Democratic Alliance legislature argued the government should have prioritized compensating the victim before forcefully evicting them. Kwa hivyo kando na kufurushwa hawajaweza kuwa compensated. Kwa hivyo hii ardhi imeweza kuchukuliwa na serikali na Wakenya wamewacha wakiumia, na pia yale mambo ambayo yameweza kufanyika pale, mali yao imeweza kuharibiwa, hawajaweza kupata fidia yoyote. I want to plead with the government on behalf of Transnzoia people living in government land. It is painful that the government that the people of Transnzoia County voted in are chasing them from their land. These are people that bought land from other people, grieved Senator Allan Chesang. Kwa hivyo huyu seneta wa UDA hajafurahishwa na huo uamuzi wa William Samoei Ruto wa kunyakua ile ardhi, na wale ambao wanaishi kwa ile ardhi ni Wakenya ambao waliweza kumchagua yeye William Samoei Ruto pamoja na viongozi wengine ambao wako ndani ya serikali, na hata hawajaweza kutoa ardhi ingine wawapatie hawa Wakenya waendelee kuishi. Kwa sasa wamekuwa ni kama masquatters. The government has brought an army that has never been seen in this area. These soldiers are marking the beacons and chasing away the residents. It is against my wish.
Na hivyo ndio Senator Allan Chesang anaendelea kulalamika kuhusiana na vile ambavyo maofisa wa usalama wameweza kufika kwenye yale maeneo ili kusaidia kuwafurusha wale Wakenya ambao wanakatalia kwenye yale maeneo. Social amenities such as schools, hospitals, among other structures were affected by the demolition. Chesang highlighted that the Cherangani Level 4 Hospital, which was serving thousands of residents, was also brought down. Kwa hivyo kando na majumba na mali ya watu kuweza kuharibiwa kule sehemu za Transnzoia County, pia kuna hospitali na shule ambazo zimeweza kubomolewa ndiposa ardhi zaidi iweze kupatikana. Na pia amesema ya kwamba ile Cherangani Level 4 Hospital imeweza kubomolewa. Kwa hivyo huu mradi unakuja na madhara mengi, kwa sababu mtazamaji wangu ukijaribu kuimagine sasa hivi watu 100,000 ambao hawana makao, hao ni watu wengi sana, na sio huko peke yake. Ukiangalia pia pale sehemu za Mavoko pale Machakos County, hapo ndipo ilianzia ile demolitions zake William Samoei Ruto. I want to plead with the county government and national government. We support the government on this project, but not on its position of evicting people from this land. It is not right. My conscience does not allow what is happening and my people are not at peace. To be very honest, we should have different approach. Kwa hivyo hayo ni malalamishi ya huyu seneta kutoka pale Transnzoia County Allan Chesang kuhusiana na huo uamuzi wa William Samoei Ruto kuwafurusha Wakenya zaidi ili ile ardhi ya mradi wa affordable housing iweze kupatikana. Na mtazamaji, sijui maoni yako ni gani kuhusiana na malalamishi ya hawa Wakenya pamoja na huyu seneta Arap Sang kule sehemu. Na mtazamaji, sijui maoni yako ni gani kuhusiana na huu uamuzi wa William Samoei Ruto kuwafurusha hawa Wakenya kutoka kule sehemu za Transnzoia County, Wakenya ambao waliweza kumpigia kura, lakini sasa ni kama wameanza kunyanyaswa na hii serikali. Hebu acha maoni yako hapo kwenye comment section, mtazamaji wangu, na kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kukumbusha tena uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia vile vile uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa huu ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali kwa sababu nitakuwa narudi na mengi zaidi ya kufahamisha muda usio mrefu.